Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekuwezesha, Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Usiku wako umekuwaje? Lakini natumai basi wasema usiku ulikuwa salama. Hakika sifa na utukufu ni kwake Bwana ambaye ametuwezesha katika hali zote. Unajua, wakati tunapolala mara nyingi anatupigania katika vita ambavyo hatujui. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa sababu naposoma andiko pia utapata kutambua kwamba alipolala adui alipanda magugu. Kwa hivyo anapojaribu kupanda magugu, Mungu anatupigania. Wakati ambapo napata naota ndoto, Mungu anakupigania. Kwa hivyo Bwana ametupigania katika njia nyingi, na ndiposa basi twampa sifa na utukufu. Kwa hivyo unapoona umeamka, basi amekupigania, mpe utukufu wote. Naam, niruhusu basi tuenende moja kwa moja kwenye neno la leo. Hii ilikuwa ni by the way, eh? Hiyo ni introduction. Karibu tena zaidi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, kumbuka basi mi hapa ni VMM na YouTube channel naitwa Victor Mandala. Kwa hiyo basi karibu tena zaidi, make sure umesubscribe kwa YouTube channel hii. Labda kama unasikiliza tu by the way, ukipita kwa mtu basi hakikisha kwamba ukienda kwenye YouTube unatafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Victor Mandala Himizo utapata moja kwa moja. No, make sure ume like, umesubscribe, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo una click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kuna chini pale pa comment section, weka comment yako pale. Click thumbs up inamaanisha like, na vile vile kuna alama ya kengele inamaanisha notification bell. Click pale na Mungu akutende wema tena zaidi. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja kwenye himizo letu tupate kuendeleza. Jana tulianzisha, kuna introduction tulipata pale, neno ambalo tutaendeleza nalo kwa muda kidogo, na nashukuru Mungu kwamba tulisoma kitabu cha Samueli wa pili sura yake ikiwa ni ya 19 katika 18, I mean, katika mstari wa 19, ilikuwa 19 na 20, na leo ningependa tuendelee 19 20, wacha tuendelee hadi 23 tupate kujifunza zaidi. Tuongee kuhusu Absalom. Absalom ambaye ni mwana wa Daudi, na kumbuka basi huyu Absalom ndio mfano wa naweza tumia rebellion, ndio mfano wa rebellion. Yani aliasi baba yake kiasi kwamba yeye ndio kama chief opposition leader kwa serikali ya baba yake. Hey, unaweza fikiria hayo, mnakutania jina ni same, lakini tofauti ni mmoja ni kiongozi, mmoja ndio king, mwingine ndio opposition leader. We, alikuwa mpaka anapanga njama kinyume na baba yake. Kwa hiyo basi ikafika wakati ambapo alifika mahali akaaga dunia, na baada ya kuaga dunia then kukawa mambo yametokea. Naam, immediately after kuaga dunia, kwa hivyo ikawa ni hivyo. Acha tusome 2 Samuel chapter 18 verse 19, tuendelee. Maandiko yanasema, kisha Ahimaas mwana wa Sadoki akasema, niruhusu nikimbie kumpelekea mfalme habari hizi kuwa Mwenyezi Mungu amemkomboa katika nguvu za adui zake. Yoabu akamwambia, leo hutapeleka habari hiyo, unaweza kupeleka habari hizo siku nyingine, lakini leo hutapeleka habari zozote, kwa kuwa mwana wa mfalme amekufa. Mstari tulifika pale jana, tuendelee. Mstari 21, ndipo Yoabu akamwambia mtu mmoja Mkushi, wewe nenda ukamweleze mfalme yale uliyoyaona. Mkushi akainama kwa heshima mbele ya Yoabu akaondoka mbio. Kisha Ahimaas mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu tena, haidhuru, niruhusu na mimi nimkimbilie yule Mkushi. Yoabu akamwambia, mbona unataka kukimbia mwanangu? Wewe hutatuzwa lolote kwa habari hizi. Ahimaas akamwambia, haidhuru, nitakimbia. Basi Yoabu akamwambia, haya, kimbia. Kisha Ahimaas akakimbia akifuata njia ya nyikani akiwahi kumpita yule Mkushi. Naam, napoangalia pale ni kwamba tulikuwa naongea kuhusu jana roho wa upambanuzi, spirit of discernment, na tukapata kutambua kwamba kuna wakati you should know the time to strike, you should know the time ya kupiga vita, time ya kusema kile ambacho wafaa useme, time ya kuuliza kile ambacho wafaa uulize. Biblia inasema vizuri kwamba there is time for everything. Kwa hivyo ni vema kama mtumishi wa Mungu, ni vema kama mwana wa Mungu, ni vema kama mtazamaji ambaye unatizama, ujue ni wakati upi unaofaa wewe kufanya kile ambacho unafaa. Kwa hivyo pia ni vizuri kama mzazi unapofika mahali, ni vizuri kujua katika hii discernment, upate kujua ni nani wa kutuma kwa jukumu lipi. Kila ambacho ushangaza ukiangalia wakati ambapo tulikuwa nakuwa, Wazazi wetu walikuwa wanatujua. Mama angejua, anajua kwamba nikipatia Victor kazi ya kupika, najua nitapata chakula kimepikwa kiko sawa. Natumia tu mfano, nitapata chakula kiko sawa, alafu nipatie ndugu yake kazi ya usafi, nitapata usafi uko sawa. Alafu nipatie yule dada yake kazi ya kuhakikisha kwamba maji, mitungi yote imejazwa maji, atashughulikia. Na yule ndugu yake mwingine ni hakikishe kwamba mifugo wote wameshiba. Kwa hivyo alikuwa anajua. Kwa hivyo mzazi akitoka nyumbani anajua who is responsible katika area gani. Mie kama mzazi najua watu wangu, najua what my daughter is good in, na yule mwingine ako good in what, najua. Kwa hivyo napata kwamba najua. Kwa hivyo nikitaka wafanye vizuri, naweza nikawatuma katika majukumu ambayo najua wanajua vizuri, na nikitaka basi wa fail, naweza tuma huyu huku na huyu huku, ndio wata fail. Si kwa sababu hajui, naweza nikalaumu huyu, lakini kile ambacho huyu anafanya vizuri anashinda huyu, huyu naye kuna chenye anafanya vizuri anashinda huyu. Kwa hivyo hawafanani, vidole vyote havitoshani. Kwa hivyo hata kazini kama mwajiri, nafika mahali itakufaa zaidi kujua kwamba je, ni kipi wakati ambapo mfanyikazi afaa ajue ni wakati upi atakuongelesha, nawe pia ujue ni yupi ambaye ako sawa upande upi. Kwa hivyo itasaidia sana. Kwa hivyo hiyo ni part of discernment nilikuwa naendeleza ya jana kidogo, lakini tunapoendelea kidogo pale mbele, baada ya kujua hilo, naam, take note of that, tukapata kutambua hivi. Baada ya kutambua pale kwamba ni vizuri kujua nani utatuma, maana ukiangalia immediately baada ya mstari huu ambao tulisoma jana, ukienda 21, ndipo Yoabu akamwambia mtu mmoja Mkushi, hata jina hatumjui, akaamua kutuma Mkushi nini, akasema weenda. Na hata huyo Mkushi ukiangalia vizuri hakumwambia ataenda kusema nini, alimwambia enda useme kile ambacho umeona, kwa sababu alijua huyu ako very wise, atasema kwa njia inayofaa. Hakumwambia, alimwambia tu enda useme kile ambacho umeona. Kwa hivyo naye akatoka. Lakini tukisonga chini kidogo, unapata kwamba yule ambaye ni Ahimaaz akafika mahali akainsist, akasema haidhuru, wacha tu niende. Anaona hapana, just anyway, wacha niende tu. Akasukuma. Ni wale watu ambao utafika mahali, mpendwa msikilizaji, ambao utasema liwe liwalo, lazima nifanye hiki, liwe liwalo, lazima nitende hiki. Kwa hivyo twamwona Ahimaaz hata baada ya Yoabu kufika mahali akaona huyu hapana, huyu labda kama atasema aseme siku nyingine, lakini hii mwenye ako right kusema kwa hekima yangu, najua kama kiongozi, najua kwamba ni huyu Mkushi. Lakini Yoabu Ahimaaz akainsist. Ukisoma katika mstari, wacha tusome pale kidogo nipate kunielewa vizuri kile ambacho nasema pale. Naam, maandiko yanasemaje? Ukisoma katika mstari wake tulisoma 20, 19, 20, wacha nisome 21. Naam, verse 21. Ndipo Yoabu akamwambia, naam, twende 22, verse 22. Kisha Ahimaaz mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu tena, haidhuru, niruhusu tu na mimi nimkimbilie yule Mkushi. Yaani mpaka akafika mahali amesema aende ambie mfalme, amekatazwa, usiende. Mpaka anafika mahali sasa anaanza kumwambia fanya hivi, niruhusu sasa nimkimbize huyu Mkushi, twende tu, niende tu nyuma yake, nimfuate tu, niende na, yani unaona anatumia kalugha fulani, anamwambia kwamba nimfuate tu, niende na yeye. Mpaka anaambiwa hivi, anaambiwa kuna unataka kwenda haitakufaidi chochote, kuna unataka kwenda in fact utalipwa, haitakusaidia, itakuumiza bure. Lakini anasema haidhuru, hata kama itaniumiza acha niende tu. Alafu najua kwa uongo wake anamdanganya, unajua kile nitafanya, nitakimbia tu nyuma ya huyu Mkushi, niende tu. In short, maybe anataka kumwonyesha Yoabu kwamba nikifika kule maybe nitaenda tu, mimi nataka kufuata nione vile atasema, maybe nataka kupata hekima yake, nataka kujua atasemaje maybe. Naye akamwambia, akafika mahali akasema, akamkataza hivyo, akainsist, akasema haidhuru, acha niende tu, liwe liwe, acha niende tu. Na baadaye alipoenda, kumbe alikuwa anamdanganya, maana alikimbia kiasi kwamba alimuovertake huyo Mkushi. Yeye ndiye alitangulia kufika nyumbani. Tapata kujua hayo zaidi, lakini basi napoangalia pale katika andiko hili napata kutambua kwamba alifika mahali baada ya kumdanganya akatoka akaenda, na akiwa pale njiani akamuovertake. Yeye ni wale watu ambao wengine wetu ambao tutafika mahali tunasema liwe liwalo. Hata baada ya kupewa onyo, ni watu ambao tunasema liwe liwalo. Ushafika mahali ambapo kwa vijana ambao wataka kuoa, umefika umri wa kuoa, umepata dada wa kuoa, mzazi anafika mahali anakuambia huyu dada hapana. Mchungaji wako anakuambia huyu dada hapana. Lakini wewe una insist unasema hapana, nyinyi mlishaoa, hii ni wakati wangu, Wachana nyinyi ni wazee, nyinyi ni watu old stone age. Kwa hivyo unasema liwe liwalo, nitaoa huyu dada. Mpende msipende. Kwa nini? Kwa sababu nampenda. Haujui ni kwa nini wanakataza.
Unapoona mzazi amefika mahali hana kichaa, anakwambia huyu msichana hapana. Jambo la kwanza kufanya si kumwambia no, nitamoa, si kwa kichwa ngumu na si kufuata maneno ambayo anakwambia. Jambo la kwanza kufanya ni kukaa naye faragani, muulize dadi, mami, unakataa huyu msichana kwa nini? Maana sababu atakayokupa ndio itakufanya ujue kwamba ni sawa, ako genuine au la, kwa sababu kuna sababu zingine ambazo wazazi wako nazo ni very genuine. Ukisikizwa unasema dadi, kabisa nimeacha hiyo, nimeacha, kwa sababu unaweza kuwa unaangukia pahala pabaya. Si mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, kadhaa ambao unajua, ambao walionywa kuhusu watu ambao wanaingia kwenye ndoa nao hawakusikia. Dada alionywa kuhusu usiolewe na huyu jamaa, huyu jamaa ni mtu hajaokoka. Dada akasema hapana, ni mtu mzuri tu, afanyangi vibaya, si mtu mbaya. Akainsist, akaamua, akasema mkikataa nitatoroka tu siku moja niende. Wakafika mahali akamwambia ni sawa, you may insist. Akaenda. One year down the line alikuwa anasema I wish I knew. Ni wengi mwanaume ambaye alioa msichana ambaye akakatazwa, akafika mahali hata yeye haikuisha one year, few months down the line anasema kai, I wish ningewasikiza. Ni vizuri saa zingine, sisemi kwamba unapopenda mtu, unapoambiwa kitu unafuata tu, lakini swali la kwanza, hatua ya kwanza ni kujua anayekukataza anakataza kwa nini. He or she might be having a genuine reason. Ni vizuri kumsikiza. Kwa nini anasema? Kuna watu ambao tunasema nitafanya upende usipende, nitaresign upende usipende, nitaenda kutafuta kazi upende usipende. Baba mmekosana na mzazi nyumbani, wanasema nitahama hii boma, nitahama hii nyumba, nikuachie. Unamwachia, amekulea sinzi kuwe mtoto, unamwachia saa hii, utarudi tu kwake. Kumbuka yule mwana mpotevu alifika mahali akaitisha mahali, akaenda huko, akasema baba nipatie. Baba akaangalia, akaona huyu tuwezi fight, akampatia, akaenda akatapanya mali, baadaye akarudi kwa baba akilia. Nakwambia sometimes wakati ambapo unajifanya kikajua, unajifanya kajua, unasema liwe liwalo, unalazimisha mambo. Later kuna uwezekano mkuu kwamba mwishowe utakuja kuregret. Angalia wale waajiri ambao wanafika mahali they are forcing their way, wanalazimisha vitu. Hizo vitu baadaye zinakuja kufanya uregret later, kwa sababu unapolazimisha it will work against you one of these fine days, kwa sababu you are forcing your way. Unataka kulazimisha, wewe ni kiongozi kwa kampuni fulani, kiongozi katika hata kwa kanisa, you want to force your way out. Let me tell you, whatever you are forcing your way ifanyike, it will work against you one of these fine days. Na siku hiyo hayaja mbio sana. So please don't force. Ukiona kuna upingamizi, taka kujua upingamizi huu ni wa nini. Ukiona kuna upingamizi, hata iwe kwa mambo ya huduma, pastor umefika mahali unataka kujenga church, unaona kuna upingamizi sana, uko kwa tent, uko kwa mabati, uko mahali unataka kulazimisha. Don't force. Of course kuna upingamizi wa kishetani, lakini taka kujua upingamizi huu ni wa nini, kwa nini kila nikifanya hivi ina fail, kifanya hivi ina fail, kifanya hivi ina fail. Why? Is there something that God is communicating to me? Ama ni upingamizi wa shetani tu? Ukitambua ni wa shetani, face it head on, pigana nayo. Lakini ukipata ni Mungu anakuelekeza kwa jambo fulani, follow that voice. Ni wangapi amepanga events, wangapi amepanga mikutano, anafika mahali anasikia sauti ya Mungu, lakini hataki, anapata upingamizi fulani, hataki kusikia, ameforce hizo away, na mwishowe akabaki kuregret, maana alibaki na madeni chungu mzima. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie ili tusifike mahali tuka force our way alafu mwishowe tukaanza kulia, maana utakapolia utalia peke yako. Mungu atusaidie, Mungu akuwezeshe popote pale ulipo, wewe ambaye ni liwe liwalo, kitokea kile kitatokea lazima. Hey, utakuja kujua hujui. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba ukapate kusikia sauti ya Mungu. Ni ombi langu kwamba ukapate kuwa na discernment enough, ukapate kujua ni wakati wa kutenda lipi, ni lini. Usije ukalazimisha tu, usilazimishe kuoa, usilazimishe kuresign, usilazimishe kufanya kazi, usilazimishe kubadilisha huo, unatafuta uongozi by force, unatafuta hii. Ukitumia mazingaumbwe kutafuta, uta maintain na mazingaumbwe. Mungu atusaidie. Kwa hivyo wacha tupate kuendelea zaidi hapo kesho, lakini katika yote nikwambie hivi, kwako wewe unayesema liwe liwalo, ole wako. Eti liwe liwalo, nitaoa by force, nitapanda juu by force, nitapata hii pesa by force, nitajenga by force, hata mzazi aliringe, nitajenga hapa ni by force, nitanunua hili shamba by force. Hey. Hey. Haya, Mungu atusaidie. Nitahama hii kanisa by force. Pastor anakuambia hapana, nataka tuongee. Hapana pastor, kwani wewe ndio uliniita kwa hii kanisa? Mimi nahama. Huku niita. Kaa naye muulize kwanza kwa nini. Ukipata reason ni genuine sawa, kama si genuine it's okay. Mungu akupe hekima.
Kusaidia. But when you're doing your things your own way, you're forcing your way, walazimisha vitu fanyike vile unataka, mwishowe utaregret tu. Mungu akusaidie usifikie pale pa kuregret. Chukua hatua muda ungalipo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo la leo, na kuna wengine ambao unanisikiliza, umehurt watu, umehurt wasichana, umehurt wanaume kwa relationships because you want to have your way. Umeacha mtu kimadharau kwa sababu unataka yule mwenye ana pesa, huyu ana pesa. Hey, utavuna tu. Haya, wacha niachie pale. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Iwapo ungependa kusemezana nami, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata pale, tuombe pamoja, tusemezane kwa 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Na popote pale ulipo, usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na nikujuze napomalizia kwamba kwa watu ambao wanapenda kusema liwe liwalo, unataka kufanya you want to have your way by force, ole wako, maana kitakapokuramba haya sitakuwepo. Nimekujuza, usinilaumu. VMM, bye bye. God bless you. Subscribe, eh? Bye bye.